Shilawadu na waona mnakula tu ubuyu. Shirika la wambea duniani Shilawadu leo bana lina ubuyu, ubuyu mtamu kutoka Mtwara na Ngwanda sijaona. Kuna mtu anaitwa Gwani ametapeliwa kwa kutumia majina ya ndugu zetu wawili mashuhuri. Pachungu hapo.
Halo?
Vipi?
Safi vipi?
Bana, umenitumia message unanilalamikia sijui hela zitanitokea puani. Ulikuwa unamaanisha nini bro?
Ah, okay. Nilikuomba samahani lakini.
Ndio.
Ya, nilikuomba samahani kwa sababu mtu aliyekuwa amenidirect kwamba hii ni namba ya meneja ambaye anamsimamia Alikiba, kumbe alinipa namba ili nimtafute mtu ambaye ana namba za watu wote, ila sio wewe. Kwa hiyo samahani.
Haina noma. Kwani kuna issue gani imetokea?
Hapana bwana, unajua baadhi kwa sababu nimekosea namba na wewe unaweza kuwa na namba zao. Kama unaweza kunisaidia nisaidie. Unajua kuna vitu vingine unashindwa hata usimulie vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo mtu kaviishi na vitu ambavyo vimemtokea. Mimi nimewekwa hadi ndani siku 19 gerezani nikiwa naambiwa kwamba utakamatwa afu itakuwa kama kiki.
Do. Subiri kwanza. Huu ubuyu ni kama vile umeanzia mwisho. Hem, tuanze mwanzo kabisa. Hii issue imekaaje mzee baba?
Nilishiriki shindano la Statoil ambalo lilikuwa linafanyika Kusini, nikashindana nikashinda, sawa. Nikapewa ule mtonyo. Nilipopewa ule mtonyo, watu wakaja wengi, wanasema bwana, una talent. Nikamwambia yes, nina talent. Tunaomba sisi tukudhamini na nini. Nikamwambia kunidhamini kivipi? Labda ananiambia kuhusu muziki, fanya music alafu baadaye tuweze kukuweka katika level fulani ambazo zitakuwa nzuri.
Ngoja kwanza, waliokufuata ufanye mziki ndo walioandaa shindano.
Hawakuandaa wao, shindano liliandaliwa na Statoil.
Jamaa wakakufuata wakakutoza hela.
Kwenye shindano utozwi hela yoyote. Wewe unaandika business plan, labda niongee sijui mipango ya biashara, kitu ambacho kiko unique unachokifikiria wewe kuhusu business plan.
Ehe.
Ili shindano lipo nani Statoil lilikuwa linahusika kusini. Kipindi hicho mimi nasoma chuo Stella Maris University Mtwara.
Ehe.
Kwa hiyo nikashiriki nikiwa kama kusini. Kitu ambacho nilikibuni ni kubadilisha maji chumvi kuwa maji ya kawaida na yatumike katika umwagiliaji wa vitu wa mboga mboga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lilishika masikio ya watu kwa sababu asilimia kubwa ya maji ni maji ya bahari, na maji ya bahari hayatumiki katika umwagiliaji. Kwa nini hayatumiki? Kwa sababu yana chumvi. Ila mimi niligundua tunaweza kufanya nini ili haya maji yatumike katika umwagiliaji wa bidhaa na kama hivyo.
Kwa hiyo wewe ndo ukashinda kwenye hilo shindano.
Niliingia kwenye kumi bora ila sikushinda kuwa mshindi wa kwanza. Ila kumi bora yeah.
Ukapata hela. Ulipata kiasi gani?
Hela ambayo tunapewa ni kutokana na udhamini ambao utakaoupata ukiingia kwenye kumi bora.
Ulipata kiasi gani ndio?
Yeah, nilipata kama dola 5,000 hivi.
Zaidi ya milioni 10.
Kwa kipindi kile haikufika milioni 10 bana. Milioni 8 kama na laki 9 hivi ambazo mimi nililetwa mezani kabisa. Sasa kujua labda kama walienda kuchechi walinichakatua, lakini kwa kipindi kile nilitoa milioni 8 kama na laki 9. Sitaki kuwa muongo.
Ehe, baada ya kuchukua kile kitita.
Baada ya kufanya ile shindano, si unajua media tofauti tofauti zilinihoji.
Ehe.
Yaani nikawa kama famous hivi. Project ya kipekee, watu wakaja. Alikuja jamaa mmoja anaitwa Mvera, nikaongea naye pale, tulikuwa na Beach Hotel. Kwa hiyo tukakaa naye tunaongea naye, akaniambia bwana una talent gani? Nikawa nimemueleza, lakini lengo langu mimi ilikuwa ni kusupport hiki kitu, lakini akaniambia kwa nini usijikite katika kitu ambacho unahisi unaweza kukifanya kama talent? Sisi tumesimamia watu wakubwa. Kwa hiyo waliponi attract nikalizika kabisa. Nimetoa hela nyingi.
Uliwapa kiasi gani?
Hela ambayo nilioitoa mimi I say milioni 6 kama na kitu hivi. Yaani inaweza kafika milioni 7.
Ulitoa kwa ajili ya?
Nilikuwa natoa kidogo kidogo kutokana na promotion ambayo naambiwa kwamba nitakuwa lebo moja na kundi moja na Alikiba.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana tumeanza hii process kabla ya kukutana kwa mwaka juzi. Ila mwaka jana ndipo nilianza kutoa hela. Na napokuambia kama miezi 4 iliyotokea, mimi niliwahi kukutwa nikaambiwa akaunti zako tunatengeneza kesi Ambayo itakufanya wewe ufahamike kiki, wanasema Kitanzania kama kiki. Nilikamatwa bwana, nikawekwa hadi ndani siku 19, umeelewa? Natoka sioni kiki, sioni chochote kinachoendelea. Ilibidi mpaka nitoa 1,300,000 kwa sababu ya mambo ya mzamana na nini, yani hali imenichanganya, watu wamekaa pembeni. Nilipotoka kama miezi miwili hivi mitatu, nikaona nije kufuatilia nini kinachoendelea, watu wote wamenizimia.
Acha. Kwa hiyo huku na huku, huku na huku umeshindwa kabisa kumpata Alikiba.
Tumetafuta sana, yani kama mwezi mmoja, hata kama mtu akaniambia leo anaweza kumfananisha na Alikiba, nitoe 500,000, hata 1,000,000 anaweza kuitoa.
Wacha bwana, milioni naitaka.
Nataka nikutane naye Alikiba anieleze, yani kwa kauli yake kwamba hiki kitu kilichokuwa kinafanyika, yani msimulie kwanza mwanzo hadi mwisho, kitu kilichokuwa kinafanyika sio kweli. Cha pili nitamtafuta Millard Ayo.
Ehe, unasema kwamba jina la Millard Ayo limetumika katika kukukamatisha. Kivipi?
Yani undwa skendo kwamba mimi na Millard Ayo ni marafiki. Sawa. Sasa urafiki wetu yani Millard Ayo aliongea na mwanamke anaitwa Juliana Marco. Kwa mimi nimefanya vile kumtapeli Juliana Marco kwamba bwana, nimemtapeli milioni 5. Hanijui, simjui, ila akajikuta kanitumia milioni 5 ili nimtibie mama yangu mzazi. Yaani mtu anijui, simjui, wala sina mazoea naye, ila kanifahamu, kanitumia eti nimtibie mama yangu milioni 5. Kwa Juliana Marco akaja kushtaki, nikashtaki kweli, nikafunguliwa kesi, nikakamatwa, nikawekwa ndani siku 19 hadi nimetoa 1,300,000 kutoka ndani, ndo nikawa huru hivi unavyoongea na mimi. Na hata kama ukihitaji ukaja sasa hivi au tukaonana sasa hivi, nikakupeleka hadi wapi niliwekwa, wapi kulipotokea hivi, wapi kuli, yani vitu vyote. Hata wazazi wangu naweza nikupa namba ya mzazi wangu kampigia simu.
Hatushindi.
U-Heard.